Wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ametusaidia sana sisi TWPG ambao ni umoja wa wanawake wa Bunge katika swala la kuwa na mfano wa choo katika shule zetu ambao utasaidia ujenzi wa vyoo Tanzania hapa katika shule zetu ili watoto wapate vyoo vya maana, lakini zaidi ya hapo katika kumuhifadhi mtoto wa kike pamoja na wale wenye ulemavu. Tunajua wote na watoto wa kiume wanahitaji vyoo, lakini tuliona upungufu wa vyoo, lakini pia aina ya vyoo tulivyonavyo havimpi hifadhi mtoto wa kike. Kwa hiyo tukaanzisha hii kampeni ya ujenzi wa vyoo kimoja kimoja katika kila jimbo ili iwe mfano, watu wanapojenga shule waone aina ya choo ambacho kitamhifadhi mtoto wa kike, watoto wenye ulemavu au mahitaji maalum, lakini pia na watoto wa kiume, ili kwa kweli kweli choo, kwa sababu mtu
Kutegemea na fedha ambazo tutazipata, tutajaribu kufanya coverage hiyo. Choo kile ambacho tutakijenga kwenye shule ni cha mfano kwa maana ya kwamba halmashauri za wilaya husika za miji, majiji na kadhalika, sasa waendelee kujenga vyoo vya aina hiyo au vinavyofanana na hivyo, ambapo pamoja na mambo mengine vinamfaa mtoto wa kike katika kuvitumia. Na kama mnavyojua tatizo la vyoo mashuleni hivi sasa katika nchi yetu ni kubwa, ni kubwa sana. Watoto ni wengi, matundu ni machache, huduma hiyo imekuwa kidogo haijakaa vizuri.
Tumeshirikiana na Umoja wa Makampuni ya Bima, wao wametoa vyoo viwili, mamlaka imetoa choo kimoja. Tunawashukuru sana kwa spika kwanza kwa kuwa na wazo hilo, wabunge kuwa na wazo hilo. Tutaendelea kushirikiana nao. Sisi mamlaka tuko kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi zozote zile ambazo zinaondoa umaskini wa Mtanzania au mwananchi wa kawaida hapa nchini.